Bwana Yesu asifiwe, Bwana apewe sifa. Na shukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi. Mungu anatupenda na anatujalia mema. Tunakuwa na wiki mzuri, wiki ya baraka, wiki ya neema na wiki ya kibali. Tunasema ni asante kwa sababu Mungu anatuwezesha. Kama sio Mungu, wengi tukaone wiki ambayo tunaanza wiki ya kesho. Leo najua ni tarehe ngapi? Tuko tarehe 20 mwezi wa 4. Tunashukuru Mungu kwa hiyo nafasi. So number one, Mungu anatuwezesha, tunasema ni asante kwa ajili ya wema wa Mungu na nguvu ya Mungu na kibali ya Mungu. Mungu anatuwezesha, anatupatia kibali. Leo tunaenda kusoma hii neno la Mungu, inaenda kufungua maisha yetu. Neno la Mungu linaenda kufanya maisha yetu itakuwa maisha ya kawaida tena, na ile maisha ambayo Mungu ataingilia ndani na Mungu akaweza kuitenda mema. Najua kwamba kwa pale nyumbani uko na Biblia yako. Najua kama uko na Biblia yako nataka utoke nayo na Mungu aweze kututenda mema. Hii ndio neno na hii ndio silaha yetu. Sisi kama Kristo tunasema kwamba hii ndio silaha yetu, inatulinda. Tunalala kwa sababu ya neno na tunaishi kwa sababu ya neno, na kila kitu najua itakuwa sawa. Najua uko na Biblia yako juu, unaweza inua juu. Uko na Biblia? Hebu nione yako, uko na yako? Sema nataka mtukule kiapo kwa sababu ya hii neno. Sema hii neno la Mungu hii. Hii ndio taa inakumulikia wakati unalala na wakati unaamuka. Hii neno la Mungu ni silaha ambayo inafanya maisha yako na shine. Hii neno la Mungu ni silaha ya kumkata shetani, ni silaha ya kukuweka huru, ni silaha ambayo shetani akiona atakaa karibu na wewe. Hii neno la Mungu itabariki maisha yako, nitakuinua. Sifa na utukufu ikiweza kurudia Mungu. Tunashukuru Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu na hakuna mwingine aliye kama Jehova. So tunaenda kuomba about hii neno la Mungu lilienda kuponya watu wengi, iende kuinua watu na sifa na utukufu ikiweza kurudia Bwana. Baba, ni asante, ni asante kwa sababu ya hii neno, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tupe nafasi yako Jehova, tupe tukue wasikilizaji wako Mungu, tupe nafasi ya hii neno lako Bwana. Wacha neno ikapate nafasi katika mioyo zetu, wacha neno ikapenya katika mishipa na damu yetu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe unaweza, wewe ndio mshindi wetu, na tuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni wewe tu unaweza. Tunakushukuru kwa sababu ya hii chakula. Ni asante, ni asante. Haya, leo tunaenda kufungua Biblia. Tunasoma Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 mpaka 17. Yes. Na leo ile funzo ambayo tunaenda kujifunza ya kwamba inakuwa funzo yenye unyenyekevu, inakuwa funzo ambayo inaenda kujenga watu imani yao. Inaenda, tunasoma leo kitabu ambayo tunasoma ni kitabu ambayo inaenda kuinua maisha yako, ni kitabu ambayo Mungu anaitumikia kwa maisha yako ndio uweze kushine. Najua uko mahali pale nyumbani unajiuliza ni siku gani Mungu atapita kwako, ama ni siku gani Mungu atatumana kwa sababu ya maisha yako. Leo ni siku yako mama, uko pale, wewe kijana uko pale, leo ni siku yako na Mungu anaenda akutende mema sana. Najua ya kwamba unalia ya kutosha, najua ya kwamba unapitia mapito ya kutosha, unashindwa hata ni nini. Yesu, inaweza kuwa wewe ni tajiri, uko na kila kitu, lakini kwa maisha yako kuna vitu fulani uko upungufu nazo, kuna vitu fulani unatamani kupata lakini hujaipata. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu fulani ulitamani kupata lakini hujawahi pata kwa maisha yako. Mpaka unaulizanga, je, huyu Mungu alienda wapi kwa maisha yako ili akaweza kutimizia ahadi? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati unataka kitu lakini hujui nani utaitisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni tajiri, magari, uko na magari ya dhamana, uko na pesa kutosha, unalala kwa nyumba mzuri, maisha yako iko sawa, lakini kuna kitu ambayo unakosa katika maisha yako. Leo Mungu aenda kupea siku ya leo. Najua ya kwamba kuna kitu unatamani Mungu akutimizie. Sijui ni muujiza gani ulitamani kutoka maisha yako ianze, sijui ni maisha gani ulitamani, lakini leo Mungu aweza kutimizia in Jesus name. Mtumishi wa Mungu, tuende kwa neno na Mungu aweze kutubariki. Amen. Yes.
Siku moja Elisha alienda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja maarufu.
Yes.
Mwanamke huyo akamsihi sana ale chakula huko.
Yes.
Na kila mara alipopita mahali hapo, alikuwa akiingia mahali hapo na kula chakula.
Mm-hmm. Yes.
Basi mwanamke huyo akamwambia mume wake, najua kwamba mtu huyu anayepitia hapa kila mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Tafadhali acha tumtengenezee chumba kidogo juu ya paa, tumwekee humo kitanda, meza, kiti na kinara cha taa.
Mm. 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 Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema ya kwamba Bwana inuliwe. Nashukuru sana hii neno la Mungu, kuna mtu inaenda kuponya. Na mimi sijui ni mangapi unapitia, lakini najua ya kwamba kuna hii neno inaenda kuponya mtu. Hii neno inaenda kuinua imani yako, na hii neno inaenda kuponya maisha yako. Na inasema ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja, ule mwenye uwezo, mwenye kibali, mwenye mamlaka. Bwana apewe sifa. Lakini hii hali alikuwa anaishi, kuna mtu alikuwa anapita huko kila wakati, kuna mtu anapita kwa hiyo barabara, lakini wakati huyu mwanamke alimuona kwa macho ya kiroho, aliona mtumishi wa Mungu Elisha. Bwana apewe sifa. Wakati alimuona akasema ya kwamba, akaita bwana wake akamwambia, huyu mtu nimemuona sana, nimemuona sana kwa muda mrefu, nataka tumchukue tumjengee nyumba. Tuchukue huyu mama tumjenge huyu mtumishi wa Mungu tumjengee nyumba hapa kwetu. Akakaa na bwanake wakaelewana. Biblia inasema leo mama akajengea mtumishi wa Mungu nyumba kwake, kumaanisha kwamba huyu mama alikuwa na kila kitu ile ambayo alikuwa anahitaji, alikuwa na kila kitu na hakuna kitu ambayo alikosa kwake. Ijalishi aliokotwa kwa barabara, lakini kuambia leo neema inaenda kushuka, kibali inaenda kutawala maisha yako. Wakati huyu mama aliona mtumishi wa Mungu anakaa pale chini kwa barabara, anachoka, Mungu akamwenenea akamwambia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, na wakati unaenda kumchukua, kumshika mkono, nami nitasimama na wewe. Nataka niseme hivi siku ya leo, wewe uko mahali mtumishi wa Bwana, kuna mahali unaishi ukipita, kuna mahali uliishi ukionwa, lakini leo mtumishi wa Bwana, Mungu anaenda kutumana kwa sababu yako. Wewe unachoka kutembea, unachoka yote unafanya, lakini leo Mungu anatumana kwa sababu yako. Bwana apewe sifa. Inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana akachukuliwa na huyu mama tajiri. Mtumishi wa Bwana akachukuliwa, Elisha akachukuliwa. Najua nikwambie leo, wewe ambao ulihubiri injili ya Bwana ukasema ya kwamba hakuna yeyote anasikia ili injili ambayo unahubiri. Leo nikuambie leo, Jehova anatumana kwako na kutumana leo, ijalishi nini ya kushika, najua ya kwamba kuna roho ambayo inakupinga, kuna upingamizi mbele yako, kuna popote ulipo, kuna wale wote wanakufunika ili ukaweza kuonekana. Lakini leo Bwana anatumana hapo ulipo, Jehova anatumana kwako. Bwana apewe sifa. Najua ya kwamba Bwana anatumana kwa sababu yako, kwa ajili ya maisha yako, ili wewe ulioonekana, wewe si wa dhamana. Mungu anaweza kuonekana sasa, anasema leo anatumana kwako, na ule msamaria akifika leo, Mungu anaenda kutawala maisha yako. Oh my God, Jehova anatumana kwa sababu yako. Najua ya kwamba unahubiri mingi sana, unahubiri kila kona, nchi Ya Kenya ukakata tamaa, ukasema hadi mahubiri nenda kuachana nayo, lakini nikwambie leo usikate tamaa, maana Jehova anatumana kwa sababu ya neno lake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana, usikate tamaa, maana Mungu anatumana leo. Najua unachoka, unahubiri mpaka ukakaa chini, lakini hali ambayo unakaa, Jehova anatumana sasa. Yesu anatumana leo. Sijui ni roho gani inakushika, ni roho gani, upingamizi gani iko ndani yako, lakini leo hiyo roho inaenda kuondoka, hiyo roho inaenda kuondoka leo. Bwana anatumana kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatumana leo ili wewe upate umerufaa. Ili muujiza yako inatumana leo. Muujiza yako inatumana leo. Neno inasema leo, mtumishi wa Bwana, wakati mama aliona mtu anakaa mtumishi wa Bwana, ukitembea hata ukikata tamaa, mimi nakutia nguvu leo, nakwambia kwamba usikate tamaa, maana Bwana anatumana kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sijalishi ni wapi uliokuwa, ijalishi ni wapi unapitia, lakini nikwambia leo, endelea kutangaza injili ya Bwana, endelea kutangaza injili ya Bwana. Ukiendelea kuhubiri injili ya Bwana, Mungu anatumana, na akitumana leo, anatumana kwa sababu ya neno lake hili lipata uhai. Neno la Mungu linaenda kuinuliwa, neno la Mungu linaenda kupata uhai katika maisha yako. Najua ya kwamba leo ni siku yako kijana, ni siku yako mama. Leo Bwana anatumana kwako, anatumana kwa maisha yako leo. Ninasema ya kwamba mtumishi wangu anakaa pale kwa barabara, ndio mpelekea maji. Nikipelekea mtumishi wa Mungu maji, hiyo ndio siku ambayo ni maisha yako inaanza kufunguka. Hiyo ndio siku unaanza kuona muujiza yako. Nakwambia leo, wewe unahubiri kwa barabara, unahubiri kanisani, unahubiri kwa kichaka, Jehova anatumana leo, anatumana leo. Mama aliyekuwa na shida, mama aliyekuwa anateseka, leo lazima upokee baraka zako na sifa na utukufu ikaweza kurudia Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuendelee mtumishi wa Mungu, tuendelee na neno na Mungu aweze kutubariki. Oh my God. Naona nguvu ya Mungu ishaanza kufanya kazi. Hiyo kizuizi ambaye kinakufunga kinaenda kuondoka siku ya leo, kinaenda kuondoka siku ya leo. Hiyo kizuizi ambayo uko nacho katika maisha, unatafuta kazi unakosa, wewe unakosa kujielewa wewe ni nani, unaishi na mateso, leo inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Mtumishi wa Bwana,
Kisha wakati wowote anapotutembelea anaweza kukaa humo.
kwisha wakati wowote anaweza kutembelea, anaweza kukaa humo. Wapi uko?
Siku moja Elisha alifika huko, akaingia katika chumba hicho kilichokuwa paani ili alale.
Siku moja Elisha wakati alifika kule, alifika katika hiyo chumba wakati alikuwa anachoka, alifika katika chumba afanye nini? Akaweza kupumzika.
Basi akamwambia Gehazi mtumishi wake,
Basi akaambia Gehazi mtumishi wake,
"Mwite huyo mwanamke Mshunamu."
ita huyo mwanamke Mshunamu.
Kwa hiyo akamuita, basi akaja na kusimama mbele yake.
Kwa hiyo akaita yule mwanamke akaanza akasimama mbele ya mtumishi wa Mungu.
Kisha Elisha akamwambia Gehazi, "Tafadhali mwambie mwanamke huyu, umejitaabisha sana kwa ajili yetu, tukufanyie nini?
Oh my God. Biblia inasema leo huyu mwanamke anahangaika sana kwa sababu ya utumishi wa Mungu. Na huyu mwanamke oh my father. Sijui naweza kuambia nini ndio ukaweza kuelewa. Huyu mtu alijitolea kama sacrifice, akatoa kaza kazi zake zote ili watumishi wa Mungu alikuwa anawahudumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Je, ninaweza kuzungumza na mfalme au mkuu wa jeshi kwa niaba yako?"
Je, naweza kuzungumza Mfalme hana jeshi kwa sababu yake.
Lakini mwanamke huyo akasema,
Lakini mwanamke huyu akasema,
ninaishi miongoni mwa watu wangu mwenyewe.
naishi miongoni mwa watu wangu mwenyewe.
Kwa hiyo Elisha akauliza, basi tumfanyie nini mwanamke huyu?
Sasa Elisha akauliza akasema, sasa tumfanyie nini huyu mwanamke?
Gehazi akasema,
Gehazi akasema,
kwa kweli hana mwana
kwa kweli hana mwana
na mwanaume wake ni mzee.
na mwanamke wake ni mzee, mwanaume wake ni mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikueleza nikakwambia kwamba haijalishi ni mangapi ambayo uliyapitia huko nyuma, lakini wakati wa Mungu ni huu sasa. Na ninasema ya kwamba huyu mwanamke aliwacha vitu zote ili akaweza kuhudumia mtumishi wa Mungu Elisha. Na mimi nikwambie leo, wewe uko pale nyumbani unataka vitu zako, unataka kazi zako ili ukasimama na huduma ya Bwana, unataka kazi zako, unataka biashara zako zikiharibika ili usimame na neno la Bwana. Nakwambia leo, Jehova anatumana kwa nyumba yako, chochote uliyokosa Mungu anaenda kupokea, Mungu anaenda kupea mambo yote ulikosa katika maisha yako, uliomba njia zote zikafungana. Mimi nasema leo, wewe ulioacha kila jambo ili asimame na utumishi wa Mungu, na Mungu leo, Mungu anasema anaenda kusimama na wewe. Wewe oh my Father, yale yote ilikushika ukakosa mwongozo katika maisha yako, Bwana anasema leo anafungua maisha yako. Bwana apewe sifa. Maisha yako itakuwa maisha kawaida tena, maana Mungu anatumana mwenyewe. Na leo unaenda kupokea muujiza wako, unapokea baraka zako, unapokea nguvu yako. Ijalishi ilienda wapi, lakini naomba urejesho kwa maisha yako, naomba kibali kwa maisha yako. Kile Elisha anaenda kufanya leo, wewe unaenda kupokea leo, unaenda kupokea leo. Ijalishi nani alikuonea, ijalishi alikuongea mangapi, mimi nakwambia siku ya leo ni siku ya baraka zako, ni siku ya kibali yako, ni siku ya nguvu yako. Wengi walikuongea, walikurushia maroho machafu, waliongea juu ya maisha yako. Mimi nakukuja nikwambia siku ya leo, leo ni siku ya urejesho, ni urejesho kwa maisha yako, ni urejesho kwa maisha yako. Hiyo muujiza ulitamani kwa miaka mingi, leo unaenda kupokea. Mwezi wa 4, ijalishi unatembea aje, na mwezi wa 5 ni wakati wa Mungu kwa ajili ya kibali. Mwezi wa 6 ni wakati wa Mungu kwa ajili ya neema. Mwezi wa 7 ni wakati wa Mungu kwa ajili ya kibali. Mwezi wa 7, mwezi wa 8 ni wakati wa urejesho. Mwezi wa 8, mwezi wa urejesho. Mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 10. Nasema leo urejesho na kibali juu ya maisha yako. Mwezi wa 11 ni mwezi wa urejesho. Walisema ya kwamba utavuka mwaka, lazima mauti ikuvushe. Nakwambia leo mwezi wa 12 mtumishi wako haijalishi nini aliingia kwako, Mungu alitumana kwako wakati ulimwokota kwa barabara, ukamweka maji ambayo ilikuwa Mungu anataka. Nakwambia kwamba ndio wakati wa urejesho. Wewe uliweka urejesho, ulienda kwako ukajenga madhabahu. Hiyo madhabahu leo inaenda kutetee, inaenda kuinue, inaenda bariki kizazi chako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwezi wa 10, mwezi wa 12 ni mwaka wa urejesho, ni mwaka unaenda kuvuka, uvukie baraka zako. Ni wakati lazima upokee baraka zako, baraka zile Mungu aliweka mbele zako. Wakamadui akakuja mbele yako akasema leo, akasema mwezi wa 8 utafika, utaenda na ajali. Mwezi wa 10 itafika, mwezi wa 12 itafika. Lazima upokee baraka zako, lazima upokee neema yako, lazima upokee kibali. Ukipokea kibali yako, maisha yako itakuwa ya kawaida tena, maana Mungu anaenda akubariki. Tuende mtumishi wa Bwana.
15.
15.
Mara moja akasema,
Mara moja akasema,
Mwite.
Mwite.
Basi akamuita akaja na kusimama mlangoni.
Basi akakuja akasimama mlangoni. Oh my Father, rika kandara baba, nilikuambia siku ya leo, vile uliishi ukifanya Mungu kazi, ni wakati wa Mungu akulipe kilio chako. Ni wakati Mungu akulipe kilio chako. Mama, unalia kutosha, lakini leo mtumishi anafika kwako, anasema ya kwamba ito huyo mama kuja hapa siku ya leo. Mama akifika, neno nasema leo mama alisimama mlangoni akingojea habari ya Bwana. Mungu anaenda kuongea juu ya maisha yako. Wewe uliwacha vyote ukasimama na mtumishi wa Bwana. Uliwacha vyote ukasimama na neno la Bwana. Uliwacha vitu zote za dunia, uliwacha dunia, uliwacha starehe zote za dunia, uliacha kurukaruka usiku, ukasema nenda kusimama na Bwana. Kila wakati ulinaishi kanisani ukiosha nyumba ya Bwana, ukijua nyumba ya Bwana ni siku gani itakuwa safi. Unaishi kwa nyumba ya Bwana ukipanga vyombo, unaishi kwa nyumba ya Bwana. Wewe tu unatembea na makamera ili watu wajue Mungu. Wewe ambaye unapiganga crusade pale ndani, wewe ambaye unacheza na keyboard, wewe ambaye unacheza na gitaa, wewe ambaye unacheza vyombo, nasema leo Mungu anatumana kwako, Mungu anatumana kwako leo. Leo ijalishe ni mangapi inasimama mbele yako, ni mangapi inanenwa mbele yako, lakini leo Mungu anatumana juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Tuendelee, mtumishi wa Mungu. Rika kandara baba, mimi naenda kushuka leo, mimi naenda kushuka leo. Nyumba yako malaika wanaitembelea, malaika wanaitembelea nyumba yako. Mungu anatumana kwa ajili ya nyumba yako. Ehe.
Kisha Elisha akasema,
Kisha mtumishi wa Mungu Elisha akasema,
wakati huu mwaka ujao
wakati huu mwaka ujao
utakuwa unamkumbatia mwana.
utakuwa unapokea, utakuwa unapokea mtoto, utakuwa unapokea mtoto. Neno nasema leo, wakati mtumishi wa Mungu aliangaliwa, akalishwa, akasimama imara, inafika wakati wa kuondoka. This is the time to go. Inafika wakati wa mtumishi wa Mungu kuondoka. Oh, rikakandara. My Father, my Father, my glory, my God, my Father, my Father, my glory, my God. Mtumishi wa Bwana anawacha baraka. Mtumishi wa Bwana, Mungu ananena kupitia mtumishi wa Bwana. Mungu ananena kupitia mtumishi wa Bwana. Anasema leo ni mwezi wa nne, mwezi wa nne tarehe 20. Oh my Father, 2026 tuko mwezi wa 4 tarehe 20. Mungu anasema mwaka ambaye inakuja utapokea kilio chako. Mungu anasema mwaka ambaye inakuja unapokea kilio chako. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, rika kandaraba, mtumishi wa Bwana, kuna kitu. Oh my Father, my Father, my glory, my God. Nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema leo, Bwana anatabiri kwako. Mtumishi wa Bwana anaondoka na anaacha baraka. Wewe ulilisha mtumishi wa Mungu, ulilisha mfalme wa Mungu, na nyumba ya mama inaenda kuacha baraka leo, na nyumba ya mama ikiwacha baraka, hata wewe unapokea baraka zako. Nyumba ya mama inaacha baraka, hata wewe unapokea baraka zako. Maana neno nasema leo, mtumishi wa Mungu akaita huyo mama, anauliza, we mama, unataka tukufanyie nini? Juu wakati imefika, appointed time. Nikakwambia kwamba appointed time, wakati wa baraka zako zikifika, inaitwa appointed time. Hakuna mtu yoyote anayezuia baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Neno nasema leo, Wa Jehova aliwacha baraka kwa nyumba ya huyo mama. Mtumishi wa Bwana akasema leo, siku hii, wakati huu, sasa hivi, masaa kama haya, mtumishi wa Bwana anatabiri, anamwambia leo.